Hey, witches! I'm a black America! Can you come here? All of you, you're my man, your shit. God damn it! I'm alone in Black America. Kama nyinyi kweli ni wachawi wa kisasa, come on bro. Njoo kwa Marekani, yo God damn it, yo shit, my niggas. Mmezidi kuwanyanyasa watu, God damn it. Mmezidi kuwaibia watu, God damn it. Mmezidi kuwafanyia mambo ya kishirikina, my man. Mimi nilikuwa Marekani, yo shit, my niggas. And I know everything. Nyie kama ni wachawi, mimi ndio mchawi everything. Mimi kule Marekani nilikuwa na mazo. Ah, yeah. Oh shit, God damn it. Oh shit. Okay. Hey, come here. You know me everything. Ah, yo, shit. Oh shit. Ah, yeah. Oh, shit. Okay. I know you. Come here. Okay, come here. You know me, Black America. Yeah. Oh shit. Oh. Ah. Building, baby. I'm a Rick Laws, bro. So don't your machine got damage. Ah, yeah. Ah, yeah. Oh shit, god damn it. Oh. Ah. Oh shit, god damn it. Okay, nyie kama kweli wanaume, jitokezeni yo mandigas. Yonyesheni sura yenu yo mamen. Nyie ni wanawake bro. Nyie ma girls. Nyie ma mothers. Jitokeze! I never give up on Black America. And I sure one.
Hey, wauaje unavyotaka sasa. Sio sisi wanawake. Wewe kumbuka unaongea na wanaume wenzio kenge.
Chidi, vipi?
Safi.
Mzima?
Ndio mzima.
Vipi tena mikaa usoni? Shida nini?
Mbona mimi niko sawa tu.
Uko sawa? Au umeacha kazi yako bodaboda rafiki yangu?
Hamna.
Hamna nini sasa?
Mama mwenye nyumba, samahani. Samahani kama nitakukwaza. Mimi hapa hivi nimetokea kukupenda sana. Yaani nakupenda sana. Yaani usinione nimepanga pale hivyo kwenye nyumba zako. Pale nimepanga kwa sababu yako wewe. Ili nikupate wewe. Mimi nataka nikupeke kwenye sali moja ya mapenzi. Usahau kabisa mapenzi kama anauma. Njoo kwangu Lover Boy. Achana na huyo Mpemba, ajui mapenzi. Mimi ni mtu wa mkoani, nimetoka mkoani na najua mapenzi. Yaani utasahau kama ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi ukiwa na mimi. Nakupenda sana. Mimi Mnyamwezi. Na walambia lips watoto. Mwana nyumba kapenda.
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Ushamaliza kuongea upuuzi wako? Yaani ndio hicho ulichonisimamishia hapa? Eti unanipenda. Umekosa watu? Umekosa walika zako? Mimi sio type yako. Yaani sio type yako, si unanielewa? Hauna cha kunifundisha wewe zaidi ya mume wangu. Mume wangu kila kitu ananifundisha. Nitake nini aninyime? Yaani umetoka zako huko kijijini unakuja kuanza maisha na kuona. Unakuja kwangu na kukaribisha kabisa kwenye chumba changu na kupangisha mimi mwenyewe, leo hii unakuja kuniapproach. Au kuna kitu unakitaka kimejificha nyuma ya pazia? Kama una shida kulelewa, sema ulelewe, upo? Lakini usijidanganye kwenye akili yako kwamba utanipata mimi.
Anko, kwa nini unapenda kuniuzi? Eh? Imekosa adabu kiasi hicho, kiasi kwamba huwezi kuvuta sigara mbaya kuja kuvutia sigara ndani kwangu. Mjomba, unatoa wapi ujasiri wa kuja kuvuta sigara hapa? Ulikataa kwamba bangi uvuti. Kama unavuta sigara nyumbani hapa, utashindwa kuvuta bangi na kunywa gongo. Mwezee juzi kauawa watu hapa. Wewe ni shahidi. Eh? Sijui ni mwizi, sijui kaiba si pikipiki, sijui kaiba kitu gani, na ndo kundi lako lile mjomba.
Lakini anko, masuala ya wizi, sijui masuala ya kuvuta bangi, kila mtu ana maisha yake. Kama yeye alikufa kwa wizi atajua yeye. Mimi maisha yangu ni sigara. Kama mimi nitakufa kwa sababu ya sigara, hivyo ndivyo ilivyoandikwa anko. Kwa hiyo mimi maisha yangu, mimi bangi na mimi na bangi. Kwa hiyo kama nataka unifukuze kwako nifukuze, lakini sio kunikaripia eti usivute. Mimi navuta sigara sehemu yoyote ile. Tuna itikeli yani fresh, mimi na wanangu akija hapa tunapoa, tunakula chiga safi na usitupangie, si unajua?
Ukiendelea hivyo kunidharau hivyo, mimi nitakufukuza. Sitojali mtoto wa dadangu. Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Nyinyi wale vijana mnasema kwa mjomba hakuna urithi, wewe una urithi hapa? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Jambo hili la kuzingatia. Na nakushauri na kwa mara ya mwisho mjomba. Kama huna taaluma hapa mjini ni pagumu kuishi. Huna kazi ni pagumu zaidi kuishi. Unataka nikufanyie nini? Nataka nitoke sasa nenda kazini. Nikirudi hapa kesho asubuhi tunaenda kuhangaika ku apply chuo. Mara juzi nimekupata hela ukata hata mti, imekuwa changamoto kwako.
Anko, mimi maisha chuo siyataki, kwanza sio maisha yangu. Alafu nishakwambiaga. Mimi tiketi zangu sigara, bangi ndo maisha yangu. Mimi chuo sitaki bwana. Kwani tunazana kusoma? Wangapi wamesoma na hajatoboa? Acha mimi nile chiga bwana.
Mjomba nisikilize. Oho. Sasa subiri nirudi ndio tutakapojua. Sitaki ujinga wako. Sio unakaa hapo unavuta sigara. Toka mambo ya ajabu ajabu. Nyau wewe.
Manake sasa kama vile ndio nani.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Hey!
Mwenyekiti.
Hey! Hey, nipo huko sasa ndo nilikuwa nasema kwamba nilikuwa. Karibu. Vipi?
Fresh.
Na naona ghafla kama vile nani mdudu wa chooni umetokea tu. Mwenyekiti umenishitua paa. Nikasema nini? Unajua sisi watu wengine tuna matukio matukio mtaani.
Nisikilize mwenyekiti. Mimi nimekuja hapa na jambo moja tu. Kama unavyoelewa. Na muda mrefu saizi sina chuma. Yanamaanisha sina chombo, sina bodaboda. Na wewe kazi yako kubwa pale kuhakikisha kwamba sisi tunafanya kazi, tunafanya uadilifu. Sasa kitu kama hiki mimi nakuwa sifagiliwi nacho. Ujue naishi katika maisha magumu sana nyakati hii hapa, kwa sababu sina chuma. Ila tuachane na hayo, sikufuata hilo. Mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Kijiweni kuna dogo kaingia, afu dogo naona naita uchawi. Watu hatufanyi kazi zetu kwa amani. Wanangu wanajilalamika kila siku, kazi zao haziendi. Kwa mwenyekiti, mimi nataka hili jambo uwai wewe, nenda kamtoe yule dogo kabla mimi sijaingia. Nikiingia mimi kule nitakuja kumfanya kitu kibaya. Mwenyekiti, kama unavyonielewa, mimi kumwaga mtu damu dakika moja tu sio ni kazi mwenyekiti. Mimi nimelelewa katika malezi ya kilasi, sifagilii nyama, mimi nafagilia damu tu. Kwa hiyo naomba mwenyekiti kamtoe kabla mimi sijashika sheria mkononi.
Mimi nimekuelewa vizuri, umeleta mashtaka yako na nini yule jamaa. Mimi mwenyewe pia vile vile namuonaga. Sasa yule pale ameshukua virus. Sasa lazima tumuondoe. Kwa hiyo mimi lazima nitafanya mchakato, lazima tumuondoe. Na mimi hapo sijatoka mapema kwa sababu leo sina ujenzi. Wananipigia pigia lipo maana upande wa kule ule. Mjomba kaniambia bwana piga piga lipo baadaye ndio nani. Kwa hiyo wanapiga piga lipo leo na ujenzi, lakini baadaye naingia kijiweni.
Nikishafika pale kijiweni mimi nafikiri mambo yote nitamaliza kwa sababu mimi yule sina muweza. Aya, da, nimeshikanyaga.
Oe, vipi mwenyekiti, mbona sikuelewi? Umekanyaga nini? Umekanyaga maneno, umekanyaga umekosea kuongea?
Yaani nimekosea kuongea, si ndio nikukanyaga kwenyewe huko? Da. Hapa sasa nakula nini? Unaona? Kwa hiyo sasa ndio hivyo, mimi mwenyewe ndio nilikuwa nasema kwamba kwani ujenzi hapa ndio nikitoka hapa sasa ndio nije pale kijiweni sasa.
Basi sawa mwenyekiti, kama nilivyokupanga, naomba jambo langu lifanyike kwa haraka. Chap kwa.
Hapo hapo sasa ndio nimeshakwambia, nimeshakuelewa. Ndio nakuja kule mimi nazungumza naye. Sema sasa ndugu yangu. Mimi nazungumza naye, mimi sinaenda kumchana tu makavu. Ungeni nani basi hapa hata nani ya soda. Unapegele ndo nani tu. Mimi sijapiga kazi siku mbili hizi.
Oya mwenyekiti, one time unatakiwa uchekeche fuvu. Wewe ni mtu mzima, afu hizo ndevu sio fasheni hizo ujue mwenyekiti. Unashindwa kujiongeza hata kusogeza kokoto hapo. Mimi naamini usingekosa hata buku buku mbili.
Mimi wameniambia saidi ya fundi, saidi wewe unafikiri saidi ya fundi anafanya kazi ndogo? Mama fundi anapata raha. Wakikufanya wewe saidi ya fundi maana yake sasa ndio wewe unapata tabu kubeba kokoto zile, unabeba mchanga unapeleka kule, afu mwisho wa siku anakupa shilingi 5,000. Wewe unaweza? Wewe nisaidie ndugu yangu, hao waache wapige kazi zao.
Basi sawa. Wenyewe wanasema ukibebwa bebeka. Mwenye mwendo mkali jishikilie. Unaweza ukatupwa anytime. Baridi, wewe si mwanangu. Mimi nitakuzingatia kifaru.
Baridi. Yaani kwamba ile mambo ya kifaru sasa. Hapa sasa ndio nipate mboga sasa. Aya. Sasa mboga nalia na nini sasa? Ndio mambo yenyewe nimeshakanyaga.
Oya chukua basi.
Mwanangu sana. Yee, ayai. Huyu anamuita kifaru. Huyu kifaru maana yake pale ni 10, huyu ana thamani kweli kweli. Ukimpama kifaru tu ndio unafungwa ndani ya miaka, wanakufunga kifungo cha maisha ukimpama huyu.
Nisikilize.
Hapo sasa nimekuelewa hapo.
Nisikilize sasa. Kama unavyomuona huyo kifaru, huyo kifaru ana mapembe mawili, pembe moja refu, pembe moja fupi, kuzingatia. Kachasela toto dogo boko kilo 8 ndo pembe refu. Afu wewe ndo hilo pembe fupi, kuzingatia. Fanya kazi yangu kwa uadilifu.
Baridi haina noma. Aya. Na kwenye kuhangaika sasa, kuongea bila kufanya fanya miguu hivi siwezi sasa. Haya, nimekanyaga chakula chote sasa michanga tu. Lakini kwa vile kanipa 5,000 hamna shida. Pale napitia pale kwa mama kupakua yule mwenye makali pale, naenda kuchukua chakula changu cha buku jelo maji na kwa natumia 2,000.
Yaani wewe jamani. Kwanza mimi niseme kitu kimoja, mi namshukuru Mungu kunipa mwanamke mwenye akili kibao kama wewe. Alafu kitu kingine, umeona sasa mke wangu umehamia huku second, umetoka first kwenye banda umehamia kwenye second. Sasa hii second hii inaonyesha we ujitumaji wako, yani jinsi unavyojituma. Ndio maana wenyewe wahenga wanasemaje, haraka haraka mwenzake baraka mshee. Tena sasa mimi umenielewa, hivi vibanda vyetu hivi vibanda vyetu namwomba Mungu vizidi kukua. Yaani Mungu atakabali dua anavyokuambia vile.
Tuna vibanda vyetu, mimi na nani?
Yaani mimi we hapo si mke wangu na kama mke wangu si mimi mumeo. Sasa pale mimi mumeo mi nikasemaje kwamba yani kumbe havinihusu. Sio vya kwangu. Na vile vile naomba tu nisamee kama nimekosea, lakini mimi na we ni mwili mmoja, cha kwako wewe ndo cha kwangu mimi mama. Nyongo mkaliaini mahubani filhubani fili matashtiti fili kunipa minkalala wewe tena. Maendeleo hayo yaonekana wajituma wewe. Mke wangu we kweli hodari, haki ya Mungu, we mwanamke, yani we ni mwanamke wa shoka, jike la chui linang'ata. Mimi huyo acheche acheche.
Yaani wewe mwanaume unanishangaza. Tuachane na hayo. Yule mpangaji wako Chidi amenitongoza.
Wasemaje weye? Yaani yule akutongoza wewe na wewe ajua mimi ndo mumeo. Vile vile kaleta masentere prede vile vile ajeje ajeje kudadadeki. Napanga mbili hizi nenda kumuonyesha mimi ni nani vile vile. Mimi mwanahalamu vile vile kama alikuwa ajui kundandandeki mimi.
I am Tupac Shakur. I am Muhammad Omari, boxer. I am Michael Jackson, baby. I'm a nigga. God damn it, yo. Tutumie uchawi. Tupigane kavu kwa kavu, mameni. Mnaniogopa mimi Black America. Come on, bro. Come on, baby. Come on, girls. Come on, mothers. Come on, bitches, you pussy. Come on, yo, bitchy. Hey, come on, you a girl.
Twende kijana wangu, fanye vitu vya studio hapo. Sasa. Ha! Yaani hapo umejitahidi kwa kiasi ila sio sana.
Yeah!
Wewe pumbavu, kelele.
Come on, yo, yo.
Kijana kamalizia jambo. Jandushman. Safi.
Black America, come on.
Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia leo mimi nakuja kukuonyesha jambo. Leo wewe utakuwa sadaka ya usiku wa manane, utumbo wako unaenda kuwapa wale wanaosinzia usiku usiku, wanakula kwa akiwa wanaota.
Unanipiga kesi mimi Black America na ndevu unanipiga kesi. Wow! Wow! Hey, come on, bro. Hey, me the Black America. Hey, boy. Come on, bro. Me the Black America. I'm a winner. Oh, yo. Oh, God damn it. Hey, you. Okay. I'm a winner. Wake up, bro. I'm a Black America. Look at me now. Yo, shit. God damn it. Woo, woo, woo. Hey, yo, boy. Come on, bro. I'm a winner. Yo, my man, my man. Okay. Oh, shit. Hey, umeamka. Oh, are you wake up, bro? Hey, hey, you. Are you? Hey, hey, you. Are you wake up, bro? Ah!